Lakini mimi nawaambia,
Kila mtu atazamaye mwanamke
kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani
kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amina.
Maana yake ni kusema huyu kabla ya kuzini naye amewaza, au kabla ya kumtamani amewaza kwanza. Sema amina na ubariki. Anasema hivi, sikiliza kwa makini. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke. Sasa ikiishia tu amtazamaye, kuna madhara? Hapana. Lakini amtazamaye mwanamke na kumtamani, kitendo cha kusema na kumtamani, amewaza kuwa na huyo mtu. Mawazo yanavuta ulimwengu wa roho. Inategemeana ni ulimwengu gani wa roho, wa shetani au wa Mungu. Unawaza nini? Unawaza nini? Unawaza nini? Ulimwengu wa roho unasogea kwako kutokana na mawazo yako. Amtazamaye mwanamke akiishia hapo basi ana heri, lakini akimtamani tayari ameshawaza. Maandiko yanasema huyo tayari amekwisha kuzini naye. Tunasemea tu kwa habari ya kwa mwanamke. Kwa nini kwa wewe mwanamke, kwa mwanaume? Kwani wanawake wao hawatamani? Maana hata wewe mwanamke unatamani. Ndio maana mnaangusha ndoa za watu. Halo? Halo? Kawaida ya mwanaume ni kugonga hodi. Ngongongo, hodi na kutongoza. Anayeruhusu haya mahusiano yaendelee ni nani? Nani? Maana na wewe umetamani, umewaza kuwa na huyo mtu. Kwa sababu mwanaume anagonga, ngongongo, hodi. Hodi. Wewe unaweza ukasikia sauti na usimkaribishe. Si ndio? Lakini ukiona umesikia sauti na ukasema karibu, tayari nawe humo. Kwa hiyo tusiseme tu mwanaume, hata wewe mwanamke umo, maana wewe ndio umeruhusu mahusiano yaendelee. Ulikuwa una uwezo wa kufunga mlango, usimfungulie. Kitendo cha kumfungulia wewe ndio umekubali mwenzako aingie kwenye gharama. Wewe alikuwa na test mitambo, sema mimi. Kama huyu mtu amesimama au hajasimama, ana test mitambo na jirahisisha, haina shida. Haina shida eh? Shida ipo. Moto wa milele upo. Yaani hapa tuimbe, tucheze, tufurahi, lakini moto wa milele upo. Sijui unanielewa kile nasema. Kama usipotengeneza moto wa milele upo. Bali ukatae, moto wa milele upo. Kama kuna uzima wa milele kwa wale wanaotenda mema, pia kuna moto wa milele kwa wale wanaotenda mabaya. Na ili ubaya uonekane, ndio tunarudi pale kwenye wazo. Mawazo yako yanakupeleka sehemu unayowaza. Ukiwaza vibaya unaenda motoni. Ukiwaza vizuri unaenda uzimani. Nani ananielewa hapa na kile nasema? Uko tayari kupona mwili na roho? Hauko tayari kupona mwili, roho hutaki. Maana mimi nasikia kuchechemea. Kuna kitu kinachoma choma kwenye kiuno chini ya mbavu, namna hii. Nikipona tu mwili, no, sio mwili tu. Tunataka na roho. Kwa sababu ikipona roho ndio usalama wako, ndio uzima wako. Roho isipopona bado utarudi kwenye hiyo gharama ya kichomi cha kwenye mbavu. Ikipona roho utajua kujisimamia. Wewe kichomi, haya, chomoka nenda kwenu. Haraka sana kinaenda. Roho iko salama. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni.
Kama kifo cha ghafla tu, pupa. Haya, unajua baada yako, unajua dakika moja inayokuja mbele yako haujui. Manake kama hujakaa vizuri, siku ya kutisha inakuja, siku ambayo unaona kabisa ili jua kuwa giza na mwezi kuwa damu. Yaani ili jua unaoliona linakuwa giza totoro, kama Yesu anakata roho masaa 3 giza linatokea. Mwezi unaotoa nuru, unaona unaweza tembea, unageuka kuwa damu. Siku ya kutisha. Saizi unaweza fanya mizaa ya kila namna, unaweza fanya mizaa ya kila namna. Maandiko yanasema Mungu akaghairi kwa sababu ya mawazo yaliyo mioyoni mwa watu. Maana yake ndio kipindi ambacho gharika inashuka. Wakaanza kumcheka sana Nuhu. Nuhu anajenga safina, wanamcheka, uzee wake unamwendea vibaya, uzee wake unamwendea vibaya, uzee wake unamwendea vibaya. Ni kweli uzee unamwendea vibaya, lakini siku ilifika wakasema, Nuhu tufungulie mlango. Anasema hata huo mlango aliyefunga sijui ni nani, mimi mwenyewe sielewi, funguo sina, funguo sina. Kwa hiyo hizi unaweza ishi maisha ya kubahatisha kwenye imani. Nataka nikwambie, chagua moja, simama, simama, fanya vitu vya kijinga, fanya vitu vya kijinga, kwa sababu hapa tunakuja kukuona wewe kwenye eneo la wazo lako. Haleluya, watu wa Mungu. Unayemuona mtakatifu kanisani, duniani huko huko nje huko majumbani kwenye makazi, sio mtakatifu. Yaani huyo muonee huruma, tena ikiwezekana anza kulia mbele yake, kwa sababu siku inayokuja ni ya kutisha. Lazima uwe mtakatifu kanisani, uwe mtakatifu nyumbani, uwe mtakatifu kazini, uwe mtakatifu safarini, uwe mtakatifu kwenye mkoa mwingine unaoenda. Kuna watu wakienda mikoa mingine utakatifu unaishia Dar es Salaam. Wakienda huko sio watakatifu. Kama ni vimini watavaa. Sema amina na ubarikiwe. Kanisa umeelewana? Kama mtu akimwita kama mbwa dakika moja tu anampigia mbuzi show, tayari anageuka yeye, saa nyingine haitu yeye. Unaelewa kile nasema? Lakini ukimwona huku mjini, amina baba. Yaani mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kumbe amevaa ngozi ya nini? Huko ndani huko. Ukigeuza tu sura yako wewe ambaye umekuwa unakutana na huyo mtu, ukigeuza tu sura anakugonga na anaanza kufanya mambo yake. Hujaona watu wanavaa gauni refu ndani, huku nje, not ndani, nje, alafu anatoka nyumbani. Watu wa nyumbani wanaona yes, safi. Akitoka nje ana kifungashio, anavua gauni, anaweka kwenye kifungashio huku alichovaa ndani. Unanielewa au unanielewa? Usishangae wengine wanakuja kanisani wamevaa hivi, sema amina. Gauni nzuri. Wakimaliza hapo sema tunaenda beach kushandaraize. Mavazi ya ndani tatizo. Haya, mimi sina neno, ila neno ni kwamba kila mtu kile anachowaza kinavuta ulimwengu wa roho, aidha wa shetani au wa Mungu. Mawazo yako. Halo.